Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Tuko ndani ya nyumba na msanii kutoka Tanzania, nchi moja nzuri sana, msanii ambaye anaitwa Ice Boy.
Hiyo
Karibu sana kwenye Mambo Mseto, Ice Boy.
Eh bana, thank you, thank you very much. I'm happy kuwa Nairobi for the first time. Hasa Mambo Mseto ni kipindi ambacho tunakisikia tu kwetu, tunakiona kwenye YouTube, tunasikiliza radio na mashabiki kibao waga wana comment, mbona hujaenda Nairobi, mbona hujaenda Kenya, mbona hujaenda Mambo Mseto, mbona hujafanya interview na mzazi Willy Tuva? Yeah, so I'm happy now. It's one of my dream in my career kuja Kenya na kufanya interviews kwa sababu nowadays tunajitahidi tuwe wakubwa Afrika nzima.
Kweli kabisa, hizo ndio hatua ambazo unafaa kuzichukua.
Yeah.
So Ice Boy, watu wanakusikia sasa hizi, wengi wamekusikia labda mzazi na Flash na Kadoto akikucheza cheza hapa kwenye show, lakini leo wanapata fursa at least kukusikia ukizungumza na kujizungumzia. Chukua hii nafasi kuweza kutupatia utambulisho wa Ice Boy ni nani?
Yeah. My name is Imani Chaula Eston, mzaliwa wa Tanzania, Iringa, sehemu moja inaitwa Makambako huko watu wanaojua. Na nimeishi Mbeya. Kama ukipita Insta yangu unaona na show kubwa na Rayvanny Mbeya kila mwisho wa mwaka waga tunarudi nyumbani kwetu, yani tunafanya stadium ya yeah, ni pia ni Mbeya.
Yeye kwa sababu pia ni Mbea. Pia yeye ni Mbea.
So nimeanza career yangu ya mziki mwaka 2015 mwishoni kuelekea mwaka 2016, na nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Thamani. Ndio nyimbo ya kwanza iliyonitambulisha. Nakumbuka Samir wa hapa ya alikuwa ananipigia simu, "Hey nigga, you have to come here.
Brai, Samir Brai. Ni crew yetu. Ehe.
Huku nyimbo yako inafaa vizuri." I was like, hamna, mi Tanzania kwenyewe huku sijui kama inafaa vizuri, afu nije Nairobi, lazima nifanye kwanza vizuri nyumbani, afu then ndo nitakuja.
Aha.
Lakini alikuwa ananiambia huku mitaani nyimbo mzazi kwenye kipindi anaicheza, kwa huku nyimbo inasogea, njoo. Nikawa mzito kuja, lakini nao nimekuja. So na kazi nyingi ambazo zinafaa vizuri Tanzania, na sasa hivi na more than 7 songs ambazo kwenye nchi yangu watu wanaimba.
Okay. So aha. Ah.
So najaribu kupush Afrika nzima, Afrika Mashariki, watu wote wajue kazi zangu.
You said it's your first time nchini Kenya?
Yeah.
Okay. Ulikuwa na matarajio gani ambayo kidogo umeshtuka, si kulingana ulivyokuwa unadhani utapata?
Nilikuwa na ujue ukisafiri, nimebahatika kusafiri kwenda nchi zingine. Kwa hiyo nilikuwa na wish kama nikija Kenya nitafika nikutane kama vitu vya tofauti, ujue watu wa tofauti. Lakini juzi natoka apartment, natoka nje, yani kama niko Tanzania tu.
Ah.
Nakutana na watu yani kama mimi tu, yani hamna utofauti, nakutana na watu wana kila kitu kama mimi. So nikajua yani kilichotofautisha labda ni mpaka tu, lakini sisi ni wale wale tu.
Home. Lugha?
Kiswahili chetu, Kiswahili chetu.
Lugha ile ile tu. Yani hata ukija kwetu sisi kuna watu ambao wanaongea lafudhi ya lugha zao. Kwa mfano kama Wasukuma, Kiswahili chao sio kama Kiswahili kabisa. Wana lugha yao afu wanaongea.
Chenu je, nyie wa Mbeya kina Rayvanny na nyie?
Sisi pia, hata sisi pia. Mimi kwa sababu nimekulia Dar es Salaam sana, yani huko kwingine nimesoma tu. Kwa hiyo ndio maana unakuta Kiswahili changu kwa vile kule pia kuna watu wanaongea Kiswahili cha ajabu, yani ukiwasikia
Ah. Yeah. Unajua?
Utabaki ukicheka.
yani hutotaka hata kuwasikia. Yeah.
Kuna wasanii kutoka Mbeya, ni wewe, Ewai, Rayvanny.
Nyanda za sisi tunaitaga nyanda za juu kusini. Niko mimi, Rayvanny, Izo Business, AY, Alikiba.
Aha. Aha. Alikiba si ni Kigoma?
Hapana, Alikiba anatoka Iringa. Na ndio maana unaona hii tour yake ameanzia kwao, yani unforgettable.
Ngoja. Alikiba ni wa sio Kigoma?
Sio Kigoma.
Lakini katika ile ngoma ya Lekadu Tigite
Alikiba
Kigoma.
si ali
mama yake anatokea Kigoma, babake anatokea Iringa.
babake ndio yotokea Iringa.
Iringa.
Lakini mama ndio Kigoma.
Yeah, babake anatokea Iringa, mama Kigoma. So sehemu tunaotokea sisi kuna wasanii wengi sana. Wapo wa kibao ambao huku mnawajua wale akina Makti, Maro, Mnyalu, Maro, wale wote wa kwetu wale.
Aha. Mike T Mnyalu. Ah. Malo ni wa huko pia.
Yeah.
Alright, so Ice Boy ndio wewe. Kuna mtu kauliza Ice Boy, kwa nini ulijiita Ice Boy?
Yeah. Ice Boy ni jina langu. Mimi naitwa Ima Chaula Eston. Kwa ukichukua katika jina langu, ukichukua kwenye first name Ima, second name Chaula, afu jina la ubini Eston, kwa ni Imani Chaula Eston, that means
Chaula.
Ice
Ice Boy.
Why boy, why not king?
Man.
Oh
Why not
Ukija
man.
man?
boy, mi hao majina ya mbele yote napachikwa. Ukija Bongo wa mashabiki wakisikiza wengine kipindi cha nyuma wanaambia nafanana na Tupac, kwa wengine waniita Ice Pack. Wakati mdogo naanza
Baadaye amefanana na Tupac huyu jamaa.
Akibadilisha tu rangi ya nywele by the way, akivaa kofia.
hizi nimeziweka sasa hivi tu, zina mwezi.
Tupac mwenyewe basi.
Kipindi
Mfana na Tupac. Nilikuwa nataka kuuliza kama ni kazini yako au?
ati kazini yangu.
Ah, wewe.
Lakini maboy,
Kipindi cha tena kipindi kingine wakati mdogo mdogo Nilikuwa naitwa Ice Kid. Yeah, Ice Kid, Ice Park, Ice Boy, kwa hizo zote nickname zangu.
Ah, Ice Kid, Ice Boy.
Okay.
Ah.
Kuna kitu na hii boy.
Yeah.
Wasanii wote wametumia boy, wamefanya vizuri.
Wameenda.
Sana.
Kuna Burna Boy,
Bana Boy, Country Boy,
Ameenda.
Nai Boy ako huku, Arrow
Nai Boy, yeah.
Nai Boy.
Boy,
Yeah, Arrow Boy.
Mabinti wanapenda maboy.
Sudi Boy,
Sudi Boy, yani wameenda. Haya majina ya boy nafikiria
Yeah.
Maboy boy.
Dogo Richi,
Changamsha mabinti.
Dogo Janja,
Maboy boy.
Dogo Janja.
Dogo Aslay walienda. Mimi nahisi kwamba wanaenda, wanahit.
Dogo dogo, hata madogo dogo wanaiti Young. Sisi kwetu tuna madogo dogo zaidi ya watano wameiti. Young D, Young Killer, Dogo Janja, Dogo D, wote wapo kwetu.
Aslay. Yeah. Yeah. Ah, wameenda. Anyway, wanasema kwamba TID ni msanii mmoja ambaye katika wasanii ambao wanaheshimika sana Tanzania hata hapa Kenya ni TID.
Hivyo. Yeah.
Na kumpata kwa collaboration pia sio kazi rahisi.
It's not easy yani.
How was it?
Kufanya kazi hadi ajisikie yeye kwanza, kitu cha kwanza.
Aha.
Diamond ashai kumwomba TID collab, TID akagoma. Na wasanii kibao washaimba naye, ila yani kumpata hata kwenye video, man, it's not easy.
Aha.
Ni mtu fulani ambaye hata kama ni wa zamani lakini anaheshimu ile brand yake.
Eh.
So ilikuwa ngumu sana mimi kufanya naye kazi, lakini uzuri yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wananikubali, ananipenda kama mdogo wake na anapenda mziki wangu, kwa aliniambia let me push you man.
Aha. Ah. Aha.
So ndo akaja akafanya chorus, tukashoot video, kila kitu.
Okay.
Na alitamani huku tuje wote, lakini kwa sababu tu mimi nilikuwa nimetokea Arusha, yeye alikuwa
Mlipatanaje?
Mm.
yuko mbali, ila next time nitakuja naye.
Aha.
Mlipatanaje before all that iweze kufanyika?
First time yeye alinipigia, alikuwa German.
Mhm.
Alinipigia WhatsApp call akaniambia, mdogo wangu nimeona nyimbo yako mpya, nilikuwa na nyimbo na Aslay.
Mm.
Nataka nirudi Bongo, andaa beat na kuja nikuwekee vocal. Lakini sasa kuweka hizo vocal mwaka mzima. Umesoma.
Lakini angalau alikupigia simu, you
I see.
Yeah, so then alipopata nafasi akanisupport,
know?
Aha.
akanitia sauti, tumeshoot video, tumetoa. That's
Okay.